Uhunye.
Yeah?
Raia tunashangaa tangu kutangazwa Ruto umenyamaza. Kwani unamuonea wivu?
Hivyo sivyo mambo inaenda.
What do you mean? Na Ruto akiwa hapo naweza mwambia nini?
Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu.
Sio umeshinda ukimdhihaki Ruto ukimdharau sana hivi majuzi.
Naomba msamaha.
Kwa hiyo umekubali ushindi ni wake.
Eh.
Kwani ana nini Ruto umemkumbuka ukaamua hivi?
Heshima.
Tangu lini?
Mwaka wa 2013 lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais,
Ehe. Kweli hawakukosea waliposema heshima?
sio utumwa.
Jaden, leo una busara sana. Kwani ulijifunza kutoka kwa nani?
Mzee Moi alitumikia mzee wangu kwa heshima kubwa sana
Alifanya?
Really?
sana,
Na wakati wake wa miaka 24 ulipofika.
akaendelea kuongoza Wakenya kwa heshima, akakuwa na heshima na yule ambaye alimfuatilia,
Aliyefuata alikuwa Mwai Kibaki na hakuwa choice yake.
hata kama haikuwa choice yake.
Na inaonekana alikuwa mzuri kweli na heshima. Na je, venye ulichukua usukani?
Nilikuwa na shida sana kuja hapa kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais.
William, manze mmeishi kubishana na Jaden for long na leo amejishusha na kukuomba msamaha. Hope umemsikia na umemsamea.
Yes.
So una message gani kwa Uhunye na timu yake kwa kuamua hivi?
Asanteni sana.
Upete.
Haya basi, tukimaliza ningependa umwombe msamaha na msalimiane, mambo yaishe.
His Excellency the President, my good friend, I ask for your forgiveness.